Nne unazungumzia utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kushindana na Ibilisi, ili kushindana na shetani, lazima kwanza uwe mwaminifu, uwe mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtakatifu, Mungu anakupenda, kwa sababu Biblia nzima ukiifata ni utakatifu kinachozungumzwa huko, tuwe karibu na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro, nafikiri sijui wa kwanza pale, anakwambia utafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu haiwezekani kumwona Mungu usipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kwanza utafute kuwa na amani na wenzako unaoishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni jirani yako, ndugu yako. Kama utakuwa na amani na watu wale, huwezi kuwaibia, huwezi kuwasengenya, huwezi kufanya kitu chochote kilicho kichafu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakatifu wenyewe, kwa sababu Mungu yuko mbinguni hatumuoni, na yuko na pamoja na sisi katika roho, kwa sababu haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 16, mstari wa 16, hebu nirudie mstari wa 16 tu. Unasifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani, tukisoma katika kitabu cha Ibrania unafundishwa imani chanzo chake kusikia, kusikia huja katika neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajiamini ya kwamba anapotembea na malaika wanamlinda? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu lazima ajijue kwamba mimi nina malaika wanaokulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna malaika, basi kuna ilizi inayekulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa na imani kwamba Mungu yupo pamoja nami, unatembea kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja kwa moja unaamini kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napozungumzia vita vyetu vipo katika utakatifu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tunakuwa katika ile hali ya kwamba mimi nipo ndani ya Yesu. Unajiamini upo ndani ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa ndani ya Yesu, hufanyi mambo yako mwenyewe binafsi bila kumuuliza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila hatua yako una discuss habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua aliambiwa maneno ya kitabu hiki uyatafakari mchana na usiku, uangalie usiende kushoto wala kulia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kila tunachokifanya, je, tunajiuliza, je, Kristo anaweza kufanya mambo haya? Bwana Yesu asifiwe. Kila tunalolinena, je, Mungu analizika na maneno haya tunayoongea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, unapokuwa na imani kwamba Mungu yupo, hata sehemu mbovu unaweza ukatembea. Kwa sababu gani? Utakuwa umeomba asubuhi, umemwomba Mungu, Bwana hivi nilinde, ifanye hiki. Lazima utakuwa na amani moyoni. Amani itakuonyesha kwamba hapa ndani yako ukiwa na Yesu na amani ya Yesu ipo, kwa sababu Yesu ndiyo mfalme wa amani na ndiye Bwana wa vita katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhara ya kutokuwa na imani. Madhara ya kutokuwa na imani, hata unapokwenda kazini kufanya kazi zako, vita vyetu vipo pale, kwa sababu unapokwenda kufanikiwa, Mungu anakuambia ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Sasa ukijikuta unafika kule bado unaanza kuhofia wachawi au unakuwa huna amani, tayari wewe umeshashambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kazini, mahali kokote kule, Mungu anakuambia wewe ukawe nini? Ukawe taa. Ina maana pale wewe ukaonekane wewe ndio wewe, hata kama kuna wezi wanataka kuiba. Ah, mlokole kaja bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ushindi wako ni uko pale, unatakiwa unasimama pale kama Kristo amesimama. Kwa sababu sisi tuna mwili, lakini Yesu anakaa ndani yetu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 pale anakuambiaje? Yoyote yule atakayeufungua mlango nami nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, nitafanya kazi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi pamoja naye, tayari wewe unakuwa pale umesimama. Kama kuna uchafu wote hautatumika, kama kuna maneno mabovu yote yanaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhara ya kutokuwa na imani. Kuna madhara ya kutokuwa na imani.
Neno la Mungu linakuambia ufanikiwe, wewe huamini. Ya, mimi da shughuli sijui kama nitafanikiwa. Mimi ugonjwa huu sijui. Kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, nafikiri mlango wa 17, mlango wa 7 sura ya kwanza na ya pili, habari yake ilizungumzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na njaa katika nchi ile ya Samaria. Sasa ile njaa iliyokuwepo pale kwa muda mrefu, ile njaa, mtu wa Mungu akasemaje? Kesho majira kama haya kutakuwa na chakula tele. Yupo mlinzi mmoja akakataa kabisa, akasema haiwezekani, njaa hii yote, miaka yote hii mvua haijanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye kwa kutokuamini kwake akaambiwaje? Hebu tusomee kitabu cha neno la Mungu, au mtumishi wa Mungu amesimama mahali hapa anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulikuwa tunamsifu Mungu, tunasema bariki, bariki, amen, bariki, bariki, amen. Usichukue kama mazoea maneno yale, unatakiwa uamini, kwa maana Mungu tayari anatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe akilini mwako unazungumza, mimi sijui, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kama utatokea ukazungumza hadharani kama huyu wa akida alisema kwa sauti, Bwana Yesu asifiwe, kwamba na maana huyu alikuwa anapambana na neno la Mungu kwamba hii haiwezekani, na anawafanya watu katika eneo lile waamini ya maneno yake kwamba haitowezekana. Ndipo pale mtu wa Mungu nabii yule akatamka, wewe utaona lakini hautakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana gani? Yametoka moyoni mwake. Leo asubuhi tumejifunza uulinde sana moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako huwa unatamka kile kilicho ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitamka kushindwa na unashindwa kweli, ni heri kama wewe una imani, huamini kabisa, unyamaze kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyamaza kimya alafu huna imani, Mungu atakufanya kuwa bubu, ili wengine waamini wapokee, ili wewe uone. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabisha, hebu muangalie mtumishi wa Mungu. Alikuwa mtumishi wa Mungu kabisa, yuko madhabahuni na ni nabii, anaitwa Zakaria. Hebu angalia kitabu cha Luka. Tunaomba tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado hatusadiki neno la Mungu, bado hatusadiki baraka za Mungu, lakini kwa sababu ni wenye haki, Mungu hatuondoshi moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Anatufanya kuwa bubu. Leo hii nataka tusiwe mabubu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tusiwe mabubu. Nataka tuwote tuone, tutangaze sifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeshakuwa mzee kiasi gani na huna mali. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa nguvu, anakupa afya. Neno la Mungu nasema nitakurudishia afya, nitaurejeza uzee wako. Hilo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mpaka leo hii mambo yako sio safi, unaona kama magumu, lakini simama. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia nenda kaangalie pale, nataka nikukabidhi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio umefika pale umekuta Wagirigashi, umekuta Wahiti, umekuta wakina nani, unarudi unawaambia wenzako, jamani, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajiamini nina Mungu, ninajiamini na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema vita si vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una shida gani? Mungu ametulia, ameumba kila kitu, ameumba kila kitu, ameumba kila kitu, alafu akakaa akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kutawala, wewe ni kiumbe. Kwanza unatakiwa ujijue, mimi ni kiumbe. Kama mimi ni kiumbe, yupo aliyeniumba. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuumbwa kwangu, yeye alikaa kikao. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yeye alitia plan, nitakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa kumwambia wewe ulioniumba, wewe ulioniweka hapa duniani, Bwana nataka hiki, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Daudi, Mfalme Daudi ndio alikuwa na mapungufu yake, lakini alikuwa mwepesi wa kujijua na kumwendea Mungu. Bwana, nifanye nini? Wale adui niwafate? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna shida, sisi tumeumbwa, natakiwa tuishi kwa mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu nasema ya kwamba ninakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye Mungu anatuwazia mema, tuna shida gani? Tuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ushindi. Kama wewe Yesu amekufa kwa ajili yako, babu yako sijui alitoa damu ya mbuzi, ya ng'ombe, ipo damu ya Yesu, damu inenayo mema, damu yanenayo mema inaweza kufuta kila takataka, kila damu iliyomwagika ya kichawi, ya kiganga ambayo inakamata uzazi wetu, lakini damu ya Yesu inaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa unasimama kama vile fimbo ya Musa iliweza kumeza fimbo zote za kichawi, ni zaidi sana damu ya Yesu. Damu ya Yesu inasambaratisha, inasambaratisha kila sadaka, iwe mganga wa kienyeji, iwe ni mchawi, amebeba mbuzi, amebeba kuku, wewe unasimama na neno la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe, amin. Bwana Yesu asifiwe, amin. Tunatakiwa tunasimama, unasimama ukiwa na nguvu kwa imani, unalichukua neno la Mungu kwamba mimi ndani yangu yuko Mungu, sio mimi ninayefanya ile kazi, bali yuko Mungu anayebomoa, anayeharibu. Mimi anahitaji ninene tu,
Amina.
nahitajika nijiamini. Mungu anapokutuma wewe ukawe mfanyabiashara, tuseme muuza mboga, unapoenda kuuza mboga unajua kabisa ninakwenda na Kristo, ninakwenda na Kristo. Hata kama kuna mchawi alipita mtaa huu, watanunua mboga zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kujiamini kwako kwamba yupo Yesu ndani yako, na ndio ushindi pekee. Woga wako ni umaskini wako. Woga wako ni umaskini wako. Alafu vile vile tukae kijua wote wasio na imani hawataingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia kitabu chako cha Ufunuo. Ufunuo sura ya waoga. Wewe unaogopa wachawi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamuogopa shetani ambaye hajaumba hata sisimizi. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa unatembea. Mimi namwamini Mungu aliyeumba kila kitu, aliyeumba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika kitabu kile cha Hesabu, wana wa Israeli walipotumwa na Mungu kwenda kuwapeleleza ile nchi, si kana kwamba Mungu alikuwa haijui, alikuwa anaijua. Alikuwa anataka kutuonyesha kule kulivyo, mbele kulivyo. Je, wewe katika muonekano wako, mawazo yako, ipo Kanaani yako ndani yako unayoiwazia kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mawazo yako mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mema Mungu ambaye anatuwazia asikuonyeshe mbele, lazima akuonyeshe kwanza. Wewe ni nani? Wewe utakuwa nani ukiwa umesimama upande wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umesimama upande wa Mungu, Mungu lazima atakuonyesha picha yako. Sasa tukikumbuka kile ile andiko lile la kwenye Ufunuo lile kwamba waoga, waoga, waoga ndio maskini, waoga ndio maskini. Najua kuanzia sasa unajijua kwamba mimi ninatembea na Yesu, woga kwangu mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sema mwoga kwangu mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sauti ndogo? Kumbe kuna waoga huko. Hautaurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajiamini nina Yesu, woga kwangu hakuna. Na wewe je?
Najiamini na Kristo, uoga kwangu mwiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie andiko lingine la kutuongezea nguvu, kitabu cha ndipo pale tunapopewa tunachofanya kwa midomo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Katika ulimwengu wa roho, wewe utakachokisema ndicho utakachopewa, utakachokipewa, utakachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unapoanza kukiri mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa, huu ugonjwa wangu, na shetani naye anapiga mstari. Kwa hiyo moja kwa moja wewe ule ugonjwa unakuwa wa kwako. Unapofundishwa mikono yako kupigana vita katika ulimwengu wa roho, unatumia kinywa chako kukemea, kuleta moto, kufanya chochote kile, kupambana na adui katika ulimwengu wa roho kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatufundisha kupigana. Hapa Daudi anajisifu. Ukisoma hapa sura ile ya Hesabu ile tumechukua kwa kifupi tu, hebu ukaitafakari vizuri sana ile sura mzima ile ya 22 ile yote kwa wakati wako, kaisome vizuri, utamkuta Daudi pale ameshakuwa mzee, ameenda ukirudi ile sura ya 21 unakuta pale Daudi alienda kupambana vita, lakini alikoswa koswa kuuawa, wale yani jemedali wake wakamsaidia akashinda vita. Hatimaye katika hiyo sura 22 akamsifu Mungu kwamba amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu alitumia wale wenzake, wale wajemadari wake kumuokoa. Sura mzima hiyo hebu kaitafakari vizuri, mpaka ameandika ile sura mzima, ule wimbo. Je, wewe na mimi tunamsifu Bwana kwa lipi? Leo asubuhi baba mchungaji amenifundisha neno limenigusa. Wale wakoma walipoambiwa na Bwana Yesu, nendeni mkajionyeshe, walikuwa bado hawajatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hawajatakasika. Maandiko yanasema wakati walipokuwa wanakwenda. Je, wewe wakati umelisikia neno la Mungu ulianza kumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hawakutakaswa pale pale, bali tu walipokuwa wakienda. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ni kitendo cha imani. Wale walipomwendea Yesu walimwamini huyu ndiye mwana wa Mungu hata kabla, ndio maana wakalia mbele zake. Je, leo sisi tuna imani hiyo? Shetani anapunguza, anataka kuharibu, kutupiga sisi tusifanikiwe kwa kukata imani. Ndio maana Daudi, nani, Paulo mtume anasemaje katika uzee wake? Imani nimeilinda. Je, wewe umeilinda imani yako? Vita vyetu si vya damu na nyama, sawa? Shetani anapiga kwenye imani. Unapokuwa huna imani, basi hutofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawili hapo, unaweza ukawa mpofu ukaja kuona wenzako usiwaone hata wale wanaofanikiwa, au utaona lakini hautakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nitakula na nitaona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Natarajia wote tutaona na tutakula. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu ni vipo katika midomo yetu, na midomo yetu iko ndani ya moyo wetu, ndiyo mikono yetu. Unapotamka kushindwa na umeshindwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho unaanza kushindwa kadri ulivyosema ndani ya moyo wako. Ulinde sana moyo wako kuliko vyote tulivilindavyo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, somo la leo la asubuhi linaambatana na somo la sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa